Njoo nipe tano, njoo nipe Gangana Media shafika.
Mimi naitwa Khalid Gangana, nimekwambia nitakuwepo na Jerry Muro na tunaye ndani ya mjengo, unajulikana kwa kiasi kikubwa sana katika nchi hii ya Tanzania kwa nyanja tofauti tofauti. Tunafahamu upo kwenye michezo, uandishi wa habari, lakini kwa sasa tunaona kama kuna element ya kisiasa. Ili inaweza ikawa kubwa tuliokuitia. Kuna wengine wanasikia tu Jerry Muro kwa sasa hivi. Kabla ya kuendelea, haya yanayozushwa mtu wa Kilimanjaro, mtu wa Mara, leo tungefahamu ni wapi kwenu Jerry Muro?
Ukimkamata mtu vizuri, ukimminya vizuri, atapiga kelele nyingi sana.
Ndio.
Na ukisikia wanasema Jerry Muro Msukuma, Jerry Muro Muhaya, Jerry Muro Mchaga, basi ujue kama ni msumari unaogonga, msumari umefika kwenye shina.
Yuko sasa yeye mwenyewe yuko wapi?
Jerry Muro ni Mtanzania, kijana mmoja wa Kitanzania kutoka kaskazini, natoka Machame,
Wa wapi? Wa Tanzania. Machame
wilaya ya Hai, mkoani Kilimanjaro. Kijiji kinaitwa Lamungo na kijiji alichotoka mamangu kinaitwa Machame Mkuki Sereni.
ya Mungu. Na unafikiri kwa nini watu walikuwa wanasema hivyo Msukuma? Kwa sababu gani?
Kuna mahali niliwaminya vizuri wakaminyika. Si unajua kasi ya utumbuaji wa majipu kutoka kanda ya ziwa huko. Sasa ukiwaminya wanasema huyu jamaa anafanana kama na wale wa kule kule. Na sisi tunawaminya tu, hata wakisema anatoka Kolomije tunawaminya tu.
Kuna wengi unakufahamu wewe, unapajua?
Si ndio habari ya mjini chifu.
Okay. Ni miaka mingapi tangu uache kazi ya uandishi wa habari? Hem, turudi kwanza kidogo afu tutakuja hapa.
Oh. Kwanza niseme tu nimekumbuka hapa.
Hapa ni nyumbani, karibu sana.
Hapa ndiko palikokuwa na msingi wa maisha yangu.
Ndio.
Kabla sijaenda ITV nilianza hapa, na nilianza PRT ambayo ikaja ikabadilika ikaitwa TBC FM.
Aha. Okay.
Lakini nilianza hapa, nilifundishwa kupandisha fedha na mzee mmoja anaitwa Abisai Steven.
Hapa tunapandisha fedha. Okay.
Aliniambia kabla ya kupandisha fedha, kwanza jiulize hicho unachokiongea huyu anayekisikia anakijua, na kama akijui unakiongea nini? Akaniambia pia unapoongea kwenye mic, kipimo cha mic kinakuwa ni hiki.
Ndio.
Akaniambia weka kidole chako hivi, ukiweka hiki anakuambia hicho ndio kipimo cha mic. Unazuia kitu kinaitwa distortion.
Pop, pop, pop. Pop sound zile.
Sasa tulikuwa hapa na kwangu Khalid ni furaha kunirudisha nilikotoka.
Okay. Ndio. Nyumbani.
This is home and always home is best.
Sawa, karibu sana. Karibu sana bro.
Na niwaambie hata wasikilizaji, hapa ndiyo chimbuko. Hawa kina Mwaipaya walianza hapa, kina Double G walianza hapa, kina Roy Maganga, name whatever you can name, walianza Barwan alianza hapa.
Hapa. Lakini hapa ndio nyumbani. Mhuza.
Kwa hiyo ukiangalia tulivyoanza sisi na tunapoona nyinyi, wewe nikutabirie neno, ndani ya miaka 10 ijayo, kama hautakuwa Marekani basi utakuwa bungeni.
Ndio. Sasa hizo baraka tele bwana. Mungu basi alijalie dua za Jerry Muro ziweze kutimia kweli. Tafurahi kweli kweli. Ni miaka mingapi sasa tangu usimame kwenye uandishi wa habari?
Sijasimama sana, sema kazi nilizokuwa nafanya zimepata mfanyaji. Kipele nilichokuwa nakuna kwa muda mrefu kimepata mkunaji. Leo tunashuhudia Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli
Ikiwa ni miaka miwili sasa.
akikuna, akipita kule kule nilikopita. Utakumbuka mimi ndiye nilikuwa mwandishi wa kwanza ukanda wa Afrika Mashariki na haswa Tanzania kuonyesha kiwango cha juu kabisa cha rushwa kwa jeshi la polisi na haswa kitengo cha usalama barabarani. Nilifanya kwa sababu rushwa ilikuwa imefika at the peak, katika kiwango cha juu kabisa cha ubora wake. Sasa tukasema hapana, ngoja tufanye. Nakumbuka waziri mkuu akiwa Mheshimiwa Pinda alikwenda Bagamoyo akawatoa wale watano, ikiwa ni sehemu ya kazi takatifu ambayo nilifanya. Lakini sio hiyo tu, mitambo ya Richmond wakati inakuja, mimi nilikuwa ni news reporter, tulishughulikia ile vizuri sana, na as a result jamaa akasepa akaondoka.
Na mambo kawa.
Sasa
Hapo hapo kwenye rushwa. Ilikwenda kazi yako ikakumbwa na wewe skendo za rushwa. Imekuwaje? Ulishindwa kujizuia kiasi kile, ama mpunga ulikuwa mrefu sana, ama ulitegwa vipi? Ikawaje? Na ni kweli ulishiriki?
ndio maana nasema ukimpiga chura teke unamuongezea mwendo. Kwa nini? Leo huwezi kwenda kusema Jerry Muro Ameomba rushwa kwa bastola na pingu. Kitendo cha kumwekea mtu bastola kichwani na kumfunga pingu, huyo mtu hawezi kutoa rushwa. Anatoaje rushwa wakati ushamfunga pingu? Anatoaje rushwa wakati umeshamwekea bastola? Hey! Huo ni ujangili, ni ujambazi. Lakini wao wakasema nimeomba rushwa kwa staili ya namna hiyo. Kwa hiyo mimi sihitaji kuzungumza mengi, acha historia iendelee kunizungumzia.
Au kushiriki kabisa. Na kwa nini
Unashirikije kwa kumwekea mtu pisto? Unashirikije kwa kumfunga mtu pingu afu unamwambia hebu toa rushwa? Ndio maana
ni kweli kitendo kile kilikupoteza kabisa kwenye tasnia ya habari?
nasema wao walidhani wangenipunguza kasi kwa kunipa kitu kama hicho, lakini walinikuta niko jasiri, nikasimama mwanaume miaka 3 napambana, na hatimaye mahakama ikasema, ikazungumza, dunia ikasikia, Afrika, Tanzania ikasikia yote yaliyotokea, na nikaambiwa mimi ni mtu safi.
You are clean. Watu wanafahamu uwezo wako ile. Wamekumisi kiasi fulani na kweli ipo siku utarudi.
Kwanza sikuondoka kwa kutaka kuondoka, hapana. Mimi sikuondoka kwa kutaka kuondoka, na naomba nitoe tangazo hapa kupitia kipindi chako. Kama kuna chombo cha habari, kama kuna chombo cha habari ambacho kiko tayari kupambana na rushwa, ubadhirifu, dawa za kulevya, hujuma, yani kiko tayari, mimi nipo.
Upo tayari kabisa kusaini na kufanya kazi.
Niko tayari. Kinachotokea tu hakuna mmiliki wa chombo. Nilienda mahala kuomba kazi. Wewe Jerry Muro, hatukutaki, hatutaki matatizo na serikali. Nikamwambia kwa nini? Wakasema wewe hatukutaki kabisa.
Je.
Hatutaki matatizo na serikali. Nikamwambia kwa nini?
Sawa. Yeah.
Wakasema ukija hapo ukianza kufanya zile kazi zako sisi tutafungiwa.
Tutabarabara.
Nikamwambia kwa nini hamjiamini? Sasa kosa ambalo au changamoto ambayo naiona na ambayo inaniuma mpaka kesho, nilifanya kitu sahihi kwa wakati usio sahihi.
Utatoa kasoro serikali endapo ukiwa news report kwa sasa hivi hali ilivyo, panapo mapungufu utatoa kasoro.
Ndio maana nakuja nasemaje, kipindi kile ninavyopambana na hao wala rushwa, kipindi kile nilivyokuwa napambana na wabadhirifu na mafisadi, ndani ya ile serikali walikuwemo mafisadi, tena wengine walikuwa ni mafisadi wa kiwango cha juu ambacho nikigusa mimi wale wanaweka kigingi. Ndio maana nasema natamani yani ningekuwa nayafanya yale kwenye utawala huu wa Mheshimiwa Dr.
Je, kwa sasa hivi
John Pombe. Yani ningekuwa na Magufuli mimi, ningekuwa na Magufuli, dunia ingetikisika.
utatoa sawa. Jerry Muro, Jerry Muro, Jerry Muro, Jerry Muro.
Yani dunia ingetikisika kwa sababu yale niliyofanya ndio Magufuli anayataka. Na Magufuli anakuambia hakuna, hata kama mke wangu yuko ndani, kamata.
Utabomoa serikali panapokuwa na mapungufu, yani
Kwani Magufuli anaibomoa serikali au anaijenga? No, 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 no. Mimi ninachosema kwa sababu serikali inahitaji vijana wazalendo, vijana wapambanaji.
utaijenga serikali panapokuwa na mapungufu.
Mimi nakwambia ikiwepo combination hii unayoiona hii, kaza sasa hivi unavyomuona mbabe wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda anavyopambana, alafu akiwepo Jerry Muro, alafu mbele akakaa amiri jeshi mkuu Dr.
Sawa. Baba wa Kilimanjaro.
John Magufuli ameshika bendera, alafu anatuambia vijana njoeni, vijana njoeni, vijana njoeni. Chief, nakwambia Tanzania sisi tunakwenda kuwa nchi ambayo tunatoa misaada kwa nchi nyingine ndani ya muda huu tu. Hatuhitaji miaka 10, miaka michache tu.
Tumalizie masuala ya uandishi Tumalizie masuala ya uandishi wa habari. Jerry Muro, dakika zinakwenda, naogopa kidogo. Nasikia uliwahi kushikiwa bastola wakati una pekenyua pekenyua kwenda kutoa ubadhirifu sehemu fulani. Tukio hilo ni la kweli?
Bastola tu.
Ukaacha maneno kamera ya kibia, wewe ukapambana.
Sio bastola tu. Kuna wakati waliweka mpaka dawa za kulevya kwenye gari yangu, nikamatwe na unga. Bahati nzuri tu mtu aliyeleta ule unga aliyetumwa aweke, rafiki yake ananijua, akaniambia no, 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 angalia sehemu fulani kwenye gari yako kuna hiki. Tulivyoangalia tukauchukua, nikawapa mateja mimi kule.
Sawa.
Sasa bastola ni kitu kidogo tu cha mapambano ambayo tumepita. Ndio maana nakwambia Khalid, usinione Jerry Muro niko sasa hivi, huko nilikotoka si pagumu, nakokwenda sasa hivi nawaambia wananchi, hebu watulie, tunakwenda sehemu ambayo tutafanya makubwa zaidi ya yale ambayo tulikuwa tukiyafanya nyuma. Kwa utawala huo Mheshimiwa Dr.
Sawa.
John Pombe Magufuli, tuna mengi sana ya kufanya.
Sawa. Utanambia Rais Dr. John Magufuli, Makonda na Meya wa Dar es Salaam.
Unatafsiri nini kwenye siasa za Tanzania?
Katika historia ya taifa la Tanzania tunashuhudia rais ambaye anafanya kazi na watu kutoka vyama vya siasa, sio watu, watu makini. Hii picha ndiyo kielelezo kikubwa kabisa cha aina ya rais tuliye naye. Na katika miaka 20, sisemi marais waliokuwepo ni wabaya, ni wazuri, lakini huyu tuliye naye ni mzuri zaidi, ambaye anaipeleka Tanzania kwenye uchumi wa viwanda, kwenye uchumi ambao Tanzania nasi tunakwenda kuwa sasa nchi ambayo tunasaidia nchi nyingine za Afrika Mashariki na hata dunia.
Ulivyoondoka kwenye klabu ya Yanga yakaibuka maneno, unapofungiwa mguu mmoja Mungu anakufungulia mwingine. Baada ya siku mbili tatu zikasambaa kwamba unataka kuchaguliwa wewe msemaji Ikulu pale. Hiyo connection hiyo ikoje? Usemaji wa serikali hivi Ikulu pale, kurugenzi wa mawasiliano,
Mbona kuniambia rafiki yangu umejiandaa hivi, na nashukuru Ikulu ilizikanusha. Unajua hata kuandikiwa taarifa ya kanusho kwa kompyuta za Ikulu kwangu mimi ni kama vile nimeingia kwenye records ambayo sikuitegemea katika maisha yangu. Na nadhani ni watu ambao waliniona, wakatambua uwezo wangu, wakatambua kipaji changu, wakatambua kazi zangu na wakaona huyu huenda anafaa. Mzee mmoja akaniambia usiumie, hata kama sivyo, lakini hawa wanakutabiria vitu vizuri, wanakutabiria jambo zuri, na jivunie kwamba unatamkwa kwenye mazuri. Ili watu wangesema huyu mchimba mtaro au kibaka, ungeumia zaidi.
ilikuwa ni vibaya.
Lakini kama wamekusemea hayo maneno, basi inaonekana wanatabiri makubwa sana na wanatabiria yaliyo mema.
Na swala hili la kujipendekeza kwa serikali upewe ukuu wa wilaya lina ukweli kiasi gani?
Paul Makonda, Lemutus, Lemubebes, hawa ni marafiki zangu. Paul Makonda alikuwa rafiki yangu tangu akisoma chuo cha ushirika Moshi, mkoa ambao ninatoka mimi. Na sisi tulikuwa ni watoto ambao tulikuwa tunafanya kazi na mitume 12. Enzi ile nakumbuka nikiwa ITV, tulikuwa tuna mzee Sita, nilikuwa nafanya kazi na mzee Mengi, Paul Makonda akawa yuko na mzee Sita karibu, tulikuwa tuna na kina Nape. Sisi tulikuwa vijana ambao, sisi tulikuwa ni vijana ambao tulikuwa tunawasaidia wale mitume wale kufanya kazi.
Kwa hiyo urafiki ulikuwa tangu
Na utakumbuka enzi ile alikuwa Mwakembe, alikuwa Sita, alikuwa mzee Mengi. Chief, nchi ilikuwa inakwenda na waliokuwa chini yao ni sisi. Ndio maana ulikuta Makonda kule Moshi akiita press na kuwasema mafisadi hadharani. Na ukija ITV unanikuta mimi nawashughulikia wala rushwa, nawashughulikia mafisadi. Ukienda huko ukimkuta Mheshimiwa Nape naye anapambana.
Kwa hiyo urafiki ulianzia tangu huko.
Sisi tulikuwa tangu kule. Kinachotokea tu ni wenzetu wamepata fursa ya kwenda kuwatumikia wananchi katika nafasi za juu zaidi.
Kusema
Haimaanishi sasa tuwaache. Unajua vijana tuna kasumba moja. Ukishaona kijana mwenzio amepata fursa ya kwenda juu zaidi, sisi tunakaa na kuanza kumbeza. Lakini kwangu mimi ninapomuona kijana mwenzangu ambaye ni rafiki amepata fursa ya kwenda juu, mimi naungana naye, namshika, namsaidia ili afanye kazi vizuri zaidi. Akiaminika yeye, tunaaminika vijana. Katika historia ya taifa tangu tupate uhuru mwaka 61, mkoa wa Dar es Salaam haujawahi kupata mkuu wa mkoa ambaye amefanya miradi mingi na ameleta maendeleo kwa fedha ambazo ni nje ya bajeti ya serikali kama Makonda. Tuanze kuhesabu, tuanze kuwataja, hakuna.
sawa. Sawa.
Sasa kwa mtu kama huyu hivi unataka niwe rafiki na kina nani? Unataka niwe na rafiki na watu wa ajabu ajabu, watu wanaokula unga? Unataka niwe rafiki na watu walioshindwa? Siku zote ukiwa rafiki na mtu aliyefanikiwa, nakwambia kuna nafasi kubwa ya wewe kufanikiwa, kwa sababu unajifunza kutoka kwake, unaiga anavyofanya. Ndio maana nasema wakati utafika tu atazaliwa Makonda mwingine sehemu nyingine ambaye atafanya kazi hizi anazozifanya Makonda na zaidi ya Makonda.
Unawishi kuwa kiongozi kwako kwenye serikali hii?
It's a matter of time.
Unawishi kuwa kiongozi wa serikali hii? Upate nafasi hiyo.
Kaka, narudia kusema sio peke yangu, ni matamanio, ni wishes za kila kijana mzalendo kuungana na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kuhakikisha tunamshika, tunamsaidia, tunafanya kazi katika kiwango ambacho yeye anataka Tanzania iwe.
Umeeleweka Jerry Muro?
Kwa hiyo sio suala la kuwish, ni suala, unajua uteuzi ni heshima unayopewa kuwatumikia Watanzania wenzako.
Ukiteuliwa leo hii mkuu wa wilaya sehemu fulani, utakubali na kutekeleza majukumu?
Kwangu mimi itakuwa ni heshima kwa taifa.
Ndio maana unaitafuta kwa nguvu kubwa sana kwenye majukwaa mbalimbali, unabishana na watu mbalimbali, unasemana na watu ambao wanaisema serikali, wanaikosoa serikali, unaijibia.
Hapana. Hapana. Tena ngoja nikwambie kitu. Umeuliza swali zuri na la msingi. Hawa wote wanaopiga kelele hao. Hawa wote wanaopiga kelele hao, Nadhani akili zao haziko sawa sawa. Utakumbuka wakati nafanya story za kulipua wala rushwa, za kupiga kuhusu ufisadi, ilikuwa nikipita nilikuwa naitwa shujaa. Kaka, kaja Magufuli, ajenda zangu zote kazichukua. Leo ufisadi si hoja. Leo rushwa Magufuli amepambana nayo. Sasa nikuulize swali. Hawa wanaopiga kelele wanataka niendelee tena kupambana na rushwa ambayo Mheshimiwa Rais ameshaonyesha utashi wa dhati wa kisiasa na ameshaonyesha hali.
Ningetamani sana Jerry Muro.
Sasa ngoja nimalize hapo. Ngoja nimalize. Sasa unakuta rais amefanya yale ambayo nilikuwa nikipigana nayo. Rais anatekeleza yale ambayo mimi nilikuwa nikipambana nayo. Nilichofanya mimi ni kuungana na rais, ni kuunga jitihada za rais kwamba jamani, sasa hivi mwelekeo ni huu, tumuunge mkono Mheshimiwa Magufuli. Mimi nilisema rushwa, huyu anaifanya, huyu anafunga, kaanzisha mahakama ya mafisadi. Kaka, unapoingia katika kucompliment jitihada na juhudi za rais, watu wanaibuka na kusema unatafuta uteuzi. Ngoja nikwambie kitu, Magufuli uteuzi wake sio uteuzi kama wa wale wa kule wale. Wanateua tu, yaani akishakuteua leo kwa mfano mbunge viti maalum, kesho kutwa anakutia ujauzito.
Njoo nipe tano.
Kumeungua moto. Nani wa kwanza kumuokoa?
Na nadhani wewe ndio unakuwa kipindi cha kwanza. Kipindi cha kwanza ambacho
Mzee, samahani kidogo.
nasema kuhusu familia yangu. Huyo ni mke wangu na huyo ni mtoto wangu.
Naam.
Kwangu mimi wote ni wa muhimu, nitawaokoa wote kwa sababu wote ninawapenda.
Mmoja sasa.
Hakuna cha mmoja, nitawaokoa wote. Mimi lazima, mimi kama baba wa familia na kiongozi wa familia, na kama unavyoona picha ni familia yenye nuru. Mimi ni baba bora kwenye familia yangu.
Sasa hivi unafanya kazi gani?
Sasa hivi ni mkurugenzi mtendaji wa Innovative Media Solution, kampuni ambayo Tanzania ndio miongoni mwa kampuni zinazoongoza kwa uzalishaji wa vipindi vya televisheni.
Tunashukuru sana Jerry Muro.
Natamani unaponiita uniite sasa katika nafasi nyingine ambayo Mungu ataifanya kwetu sote.
Sawa, shukrani sana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Magnificent music. Johnny, Johnny, Johnny Petano. Johnny Petano. Johnny Petano.